Ya kanisani. Yesu anataka kutuambia nini katika somo hili na hata masomo haya tuliyoyasoma? Alipokuwa akiongea na hawa Wayahudi waliomwamini, Yesu anataka kutuhakikishia kuwa tukikaa ndani ya neno lake na neno lake likikaa ndani yetu litatubadilisha. Hata hawa aliwaambia, sio tu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, lakini anawaambia pia mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Watu wengi hawajawa huru kwa sababu hawajaifahamu kweli, na hasa katika mazingira tunayoishi sasa, watu hawana uhakika wa huyu Yesu tunayemwamini. Hawana hakika ya nguvu iliyoko ndani ya neno la Mungu, na hivyo hawajawa huru. Na Yesu alipozungumza juu ya uhuru, haraka sana hawa, kwa sababu walikuwa Wayahudi waliomwamini, haraka sana wakamjibu wakawaambia, sisi tu wa uzao wa Ibrahimu, hujatujua wala hatujawa sisi watumwa wa mtu wakati wowote. Sisi wa uzao wa Ibrahimu, hatujawahi kuwa watumwa. Walidhani kuwa Yesu anazungumzia utumwa wa kisiasa, lakini Yesu alitaka kuzungumza juu ya utumwa wa kiroho ambao watu umewapata, ambao ni mbaya sana. Watu walio watumwa wa dhambi ndio hawa Yesu aliyowajia, ndio hawa Yesu aliyotujia sisi wenye dhambi. Yesu anawaambia, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni nani? Jamani, wapo watumwa hapo wa ulevi? Hebu nyosha mkono. Wapo watumwa wa uongo? Hebu nyosha mkono. Kuna watu hawawezi kuishi, hawawezi kumaliza hata saa moja bila kudanganya. Wapo watu ambao wanafitinisha watu katika mitaa wanayoishi. Wako watu wanaotamani kuwaudhi watu. Wako watu ambao hawana raha hata katika vikao, hata vya kanisa. Lazima watikise, iwe ni baraza la wazee, iwe kwaya. Wako watu wa jinsi hiyo, hawezi kuishi, yani hasikii raha kama watu hawagombani, yani hana raha kabisa. Yani watu wanaishi, wameingia kwenye kikundi, kwenye kwaya, mpaka wanatoka wakitendeleza. Naona hana raha. Kila atendaye dhambi, Yesu anasema ni mtumwa wa nini? Wa dhambi. Na analeta dawa, anasema tukikaa ndani yake, neno lake likikaa ndani yetu, tutakuwa wanafunzi wake kweli kweli. Alafu anasema hiyo kweli tutaifahamu tukikaa ndani ya neno lake, na hiyo kweli itatupa uhuru, tutakuwa huru. Ndugu zangu wanachamazi katika mtaa huu, Yesu anataka sisi tuifahamu kweli, na tukiifahamu kweli hatutaweza kubabaishwa. Sasa hivi wako wengi ambao hawataki kulishika neno la Mungu. Ukiwaambia waende kwenye burudani watakuwa wengi, lakini kwenda kujifunza neno la Mungu hawataki. Na hivyo kweli hatuifahamu. Hatutaki kujifunza neno la Mungu, tunababaishwa.
Wako wengi sasa wanababaishwa sana neno la Mungu kwa sababu hawana hakika neno la Mungu. Basi neno la Mungu linafanyika kuwa la mzaha mzaha katika maisha. Wakristo tunakokwenda sasa, badala ile kweli kutuweka huru, kweli imekuwa ni mzigo kwetu. Wako watu hawana hakika ya kwamba damu ya Yesu iliyomwagika pale Calvary yatosha kutuondolea laana na mizigo yote tulio nayo. Lakini sasa kuna mafundisho juu ya laana. Baba na watoto hawaelewani. Wako watu ambao bado wanaamini ipo laana ambayo inaenea juu ya maisha yao, na ameambiwa tu, ukianza kumuuliza wala hataki kujua. Dhambi ndio laana ambayo Yesu alikuja kupambana nayo. Na kinachotunyima uhuru sio jirani yangu aliye mchawi au niliyeambiwa kuwa ni mchawi, sio mfanyakazi mwenzangu ambaye ninaambiwa kwamba anatumia uchawi, bali ni dhambi ulionayo wewe, ni dhambi nilionayo mimi. Pale nitakapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, pale nitakapokubali neno la Mungu, nitafanyika kuwa huru. Hata yule anayeambiwa ndio mchawi pale katika mtaa, unamwambia Bwana asifiwe, kwa sababu wewe unafanyika kuwa nuru, wewe unafanyika kuwa chumvi, wewe unafanyika kuwa baraka. Ni nani ambaye amewahi kwenda kuomba kiwanja au anakwenda kununua kiwanja anasema naomba yule wa kushoto kwangu asiwe mchawi, huyu wa kulia kwangu awe Mluteri? Hapana, Mungu anakupa mahali pale ili ufanye kazi, ili wewe uwe nuru mahali pale. Ukiwa kweli, wewe ndio unaipeleka ile kweli hata katika eneo lile. Kanisa hili linajengwa mahali hapa. Kama tutakuwa tumeishika kweli, tutafanyika nuru katika eneo hili la Chamazi. Natamani ndugu zangu, kanisa hili ambalo tumeweka msingi hapa lisiwe tu jengo la kuongeza idadi ya makanisa katika maeneo haya, bali kufanyike kitu cha kiroho ndani yake ili Chamazi iweze kukombolewa. Hatujui miaka 2000 iliyopita mahali hapa palifanyika nini. Tunachojua kwamba leo tumeweka msingi, Yesu anaingia mahali hapa. Watu wataijua kweli, na ili watu waijue kweli, lazima sisi tulioshiriki leo na sisi tuliopo katika kusanyiko hili tuijue hiyo kweli, tusiwe na mashaka hiyo kweli. Watu wakikwambia habari za wokovu, usiwe mbishi, na kama hujui, omba neema ya Mungu ili ukutane nao. Na ni Yesu anayesema maneno haya. Hata hao walikuwa nabisha. Ndio maana mimi nasema kumbe wabishi hawakuanza leo. Yaani wewe unayobisha hujaanza leo. Hata hao wakasema, ha, sisi hatujawahi kuwa watumwa. Huyu mwalimu mwema anasema, ha, najua kuwa ninyi si uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Yaani neno lisipokuweko ndani